Samani, sikujui. Sikujui kabisa wala hatujai kuonana. Come on. Kanisa. Sikujui wala hatujai kuonana. Unaelewa vizuri? Ngoja nikwambie kitu ambacho sikujui. Ila
Amina. Amina.
nilikuja mpaka nyumbani kwenu.
Ndio.
Katika ulimwengu wa roho. Wachawi huwa wanasafiri. Si wanasafiri wachawi? Na sisi huwa tunasafiri.
Amen.
Tena wenyewe miiga kwetu. Sisi ndio tunasafiri. Nenda kamuulize Filipo, alinyakuliwa akapelekwa wapi? Wakati yuko na yule alipombatiza akafanyaje? Akanyakuliwa katika ulimwengu, akaonekana sehemu nyingi.
Walo.
Sasa huwa tunahama. Mwili unabaki pale, tunaondoka kwenda kufanya kazi. Tunafanya kazi hii mchana na usiku pia tunafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Huna pepo. Huna pepo, huna jini.
Amina.
Umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Lakini kinachokutesa unasahau.
Kweli kabisa.
Unasahau kila kitu. Yaani unasahau mpaka unakuja kuingia kwenye ugomvi.
Kabisa. Kabisa.
Nakueleza ukweli. Mimi huyu mwana wa Mungu, mtu wa Mungu, mtume wa wengi,
Ni msaulifu.
unasahau. Nikiwa nimelala nilimnyima mke wangu kumwambia. Nilisema mambo ya rohoni hatuwezi kupashana nyumbani kitandani. Tunakuja kusemea madhabahu. Kama ni mambo ya kwetu sisi tutapashana, lakini mambo ya rohoni ndio yaona mimi. Hata akiniambia niambie, naambia si. Hii sio mambo ya chumbani. Haya ni mambo ya rohoni nilikuwa nalo. Nikasema atakaye kuja sijui ni nani. Mimi leo sijui ni nani, lakini wakati nimesimama hapa nilikuona katika ulimwengu wa roho. Nilihama nikaja mpaka nyumbani, nikakuona ni mtu ambaye kinachokutesa kwenye familia, mahusiano yako mazuri na mume wako na vitu vingine na wapi, ni kusahau. Unasahau vitu ambavyo umekuwa umeviratibu. Unaratibu vitu au umeratibu vitu na mume wako au vitu fulani uliambizana, unasahau, alafu unakuja kufanya kwa wakati uliopita. Yaani wakati ambaye ilikuwa sahihi kufanya, unajikuta unafanya tofauti na wakati uliopita. Alafu matokeo yake inaleta migogoro, inaleta ugomvi, inaleta kutokuelewa. Na wewe unaona ni kawaida, lakini sio kawaida.
Amina. Amina.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Gongo la Mboto, maeneo ya Majoe.
Umenielewa majabu?
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Unakomfweni nilichokisema?
Ndio, ni msaulifu.
Ndio.
Toka nikiwa mdogo.
Toka ulikuwa mdogo.
Hata njia nilikuwa sikumbuki nilopita.
Hauna jini, hauna ila msahaulifu. Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Hiyo roho itatembea kwa watoto wako, itawatesa. Hiyo roho inatembea kwa watoto wako, wanasahau, hawazingatii. Nyakati zinakwenda, wakati wa kufanikiwa wenyewe wanapoteza, wakati wa kuinuliwa wanapoteza. Yaani majira ambayo yanakuja, kuna majira ambayo mvua zinanyesha, watu wanaenda kupanda, yeye hapandi. Come on, sikilize, kuna majira ambayo kila mtu anashika jembe na kila mtu anaandaa mbegu. Sio kila majira ni ya kuvuna. Umeelewa? Kuna hata kwenye familia, kila familia kuna upepo unakuja wa mafanikio. Sasa ule upepo ukipita unaweza kuja time hata miaka 7. Sasa miaka 7 unapoteza. Ni majira ambayo yalikuwa ya kufanikiwa, ni majira ya kuinuliwa kwa familia, ni majira ya kila mtu kufanikiwa, mwenye kupata kazi apate kazi, maana Mungu amekujilia.
Amen.
Lakini unakuja unasahau. Ile neema inapita kwako wewe. Umecheleweshwa sana maisha yako.
Ni kweli.
Ulikuwa ni mtu wa mafanikio sana.
Ni kweli.
Mwanzoni wa ndoa yako sio hii, ulipoteza vitu vingi,
Nilipoteza mpaka ndoa.
ulipoteza mpaka ndoa.
Ni kweli.
Sopoko makataa, ulipoteza mpaka ndoa, ukaingia kwenye maumivu makali ya muda mrefu, umeteseka.
Ni kweli.
Ulikuja kuamua tu, ngoja nitulie na huyu, lakini mwanzoni kilichokutokea ni hicho. Ukapoteza maisha yako, maumivu yakawa makali. Lakini ninavyoongea hivi na kwenda mpaka kilipokuwa kimeangukia, uko mzuri na ni mrembo wa usichana wako ukapoteza. Watu walikuwa wanategemea kwamba utakuja kuolewa na mtu mkubwa, jinsi ulivyoonekana katika usichana wako, na mtu mwenye akili nzuri, lakini ukapoteza. Unaongea huko madhabahuni hapo, nataka uinue mikono yako juu, unataka usujudu kwa kuinua tu mikono yako juu. Mungu anataka kufanya kazi. Sijui umekujaje, sijui umetokea wapi, lakini katika wako, katika usichana wako, akili na kulikuwa tegemeo kubwa kwa wazazi wako, walitegemea wewe ndio utakuwa mkombozi wa familia, lakini shetani akapotosha maisha yako, akakuchengesha, akakuchengesha. Ninavyoongea hivi, malaika wanazunguka kutafuta ni wapi ulifungwa, ni wapi ulizuiliwa, ni wapi ulilogwa, ni wapi ulilogwa. Ninavyoongea hivi sasa hivi, wakati ninaongea hivi, malaika na waona malaika tena ni wengi, vita yako ni kubwa. Wengi, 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 80, 80, 80, 80, wanakwenda, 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 sijui ni moshi, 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 wanakwenda moshi, wanakwenda moshi, wanakwenda moshi, wanakwenda moshi, wanakwenda moshi, wanakwenda moshi, moshi, moto, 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 mwachie mwanamke huyu, mwachie mwanamke huyu, mwachie mwanamke huyu, kokote mlikochukua nafsi yake, kokote mlikochukua nafsi yake, moto, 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 moto. Achiliwa mwanamke, njoo mwanamke, hata kama miaka imekwenda imeliwa na parare, miaka yako inarudishwa, miaka yako inarudishwa, miaka yako inarudishwa, miaka yako inarudishwa, miaka yako inarudishwa. Kwa mwanaume huyo huyo utafanikiwa, kwa mwanaume huyo huyo utapenya, kwa jina la Yesu. Roho ya usahaulifu na ipasua katika jina la Yesu. Roho ya usahaulifu kuanzia kwenye ubinti wako, kwa jina la Yesu Kristo, na pasua katika jina la Yesu. Yes. Kuna nguvu, jiachilie, kuna nguvu. Mali zako zote zinarejeshwa, nyota yako inarejeshwa, nyota yako inarejeshwa, nyota yako hii hapo, hii hapa naileta, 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 naileta nyota yako kash. Nyota yako nairejesha na kwenda mpaka ulikozaliwa, mazingira ulikozaliwa, na kwenda mpaka mazingira ulikozaliwa, mahali kokote walikokufunga, mahali kokote walikokuloga, mizimu ya ukoo wa baba yako na ipasua kwa moto wa mbinguni kwa jina la Yesu. Hakuna uganga, hakuna uganga, hakuna uganga wala uchawi kwa mtu anayemtumainia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Leo hii naondoa roho ya kusahau, ninakufungua mwanamke, ninakuleta nafsi yako, naileta nyota yako, naleta kibali chako. Sasa ndoa yako itakuwa salama. Unaenda kuiona furaha ya ndoa, unaenda kuiona furaha ya ndoa, unaenda kuiona furaha ya ndoa. Mume wako namleta pia, namleta mume wako na kuambatanisha na mume wako, na kuambatanisha na mume wako, na kuambatanisha na mume wako. Roho za magomvi, roho za makelele, roho za makelele, roho za makelele, roho za makelele, maumivu yote, ng'oka! Njoo, ng'oka! Napitisha moto kama umeme kwenye mwili wako, kama umeme, kama umeme, napitisha moto kama umeme, napitisha moto kama umeme, napitisha moto kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako, kwenye mwili wako, napitisha moto kama umeme, kash! Napitisha moto kama umeme. Nyota yako inarudi, kibali chako kinarudi, kila kitu chako kinarudi. Yaliyoliwa na parare, yaliyoliwa na tunutu, yaliyoliwa na nzige, narejesha Jina la Yesu, ukawe huru leo katika jina la Yesu. Narejesha kibali chako kwa mume wako sasa hivi. Narejesha kibali chako kwa mume wako. Mahusiano mazuri na watoto, mahusiano mazuri mume wako na watoto kwa jina la Yesu Kristo. Upendo wa dhati na urejesha katika jina la Yesu. Uliharibiwa maisha yako mwanzoni, sasa maisha yako na yarudisha upya. Miaka yako nakupa miaka 3, utamea, utakuwa na afya nzuri. Miaka 3 utakuwa na afya nzuri ya kupendeza. Uso wako unaenda kung'aa, uso wako unaenda kung'aa, maumivu yote yanaenda kutoka. Kuna njia ya mafanikio utaiona. Utashika pesa, utashika pesa, utashika pesa kuanzia sasa, utashika pesa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Biashara, naiona biashara juu ya maisha yako. Naona biashara. Unafanya biashara gani? Umechukua watoto wake, biashara yake iko wapi? Mume wake yuko wapi? Kila sema, sema, sema. Hapa uko mikononi mwa Mungu. Huu mkono unayeuona huu, huu mkono unayeuona huu ni mkono wa Mungu. Mungu anasema yeye yuko juu, lakini huko ana mikono yake na miguu yake. Sujudu mpaka chini. Inua mikono yako juu mwana. Njoo, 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 njoo hapa. Njoo, njoo hapa. Inua mikono yako juu. Mama, jiachilie. Sisi ni nataka nikutoe ukafanikiwe. Sogea, nataka nikutoe ukafanikiwe. Siko kwa ajili ya hela, niko kwa ajili ya kuwafungua watu. Naitwa mtume wa wengi. Mtume wa wengi. Bwana amenituma na neno jina hili alinipa yeye. Ng'oka, mizimu chomoka. Hakuna pepo ila mizimu. Mizimu chomoka na kupasua kwa moto wa mbinguni. Pepo mahaba. Chomoka. Ehe. Ehe. Unasikiaje? Umechoka.
Nimechoka.
Ulikuwa wapi?
Nimechoka.
Umechoka, ya nenda. Kama umechoka nenda safari, mwachie sasa. Mko wangapi? Wewe umemshika siku nyingi huyu dada. Kwa nini ulimshika huyu dada siku nyingi? Wachawi hao. Kwa nini umechukua siku nyingi? Umemshika huyu mama siku nyingi? Kwa nini? Nasema kwa nini? Ngoja nikiwa na kunywa maji, nikija hapo. Ngoja nije. Nikiwa na kunywa maji kwenye madhabahu. Nikiwa huku. Useme. Useme. Hii sio mchezo kwenye kazi ya Mungu. Sio mambo ya kuigiza. Useme. Nikiwa kunywa maji, huo umeshaanza kuongea. Sitaki kabisa. Mimi Yesu anasema nimewapa mamlaka, alafu mimi nisielewe kwamba kuna mamlaka tumepewa. Yaani niokoke tu alafu nisijue kwamba kuna mamlaka. Mimi siwezi kuwa hivyo. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, nafuta kila agano niliyoingizwa kwa njia ya ndoto, kwa njia ya chakula, kwa njia ya vyakula, nyama niliyolishwa kwenye ndoto, kokote nafsi yangu walikoiweka makaburini, kuanzia leo, sema kuanzia leo, kwa kiapo, sema kwa kiapo cha Yesu Kristo, sitakaa tena kwenye kufungwa, kwenye kifungo.
Nafuta kila agano nililoingizwa kwa njia ya ndoto, kwa njia ya chakula, kwa njia ya vyakula, nyama nilizolishwa kwenye ndoto, kokote nafsi yangu walikoiweka makaburini, kuanzia leo, kuanzia leo, kwa kiapo cha Yesu Kristo, sitakaa tena kwenye kufungwa, kwenye kifungo.
Mniachie leo, mniachie leo mizimu ya ukoo wa baba yangu, mniachie leo mizimu ya ukoo wa mama yangu, mniachie leo.
Niachie leo, niachie leo mizimu ya ukoo wa mama yangu, niachie leo mizimu ya ukoo wa baba yangu, mniachie leo.
Mimi sio mali yenu, na wakataa.
Mimi sio mali yenu. Na wakataa, na wakataa.
Sema na wakataa. Nimewatumikia miaka mingi, sasa narudi kwa Yesu.
Nimewatumikia miaka mingi, sasa narudi kwa Yesu.
Nafsi yangu njoo, njoo, ingia tena.
Nafsi yangu njoo, njoo, njoo.
Sema sura yangu njoo, nirudie tena.
Sura yangu njoo, Nirudie tena.
Nafsi yangu njoo, njoo tena, ingia ndani yangu, nifanye kuwa mtu aliye hai, mwenye mafanikio, mwenye baraka, mwenye chemichemi.
Nafsi yangu njoo, njoo tena, ingia ndani yangu, nifanye kuwa aliye mwenye mafanikio, mwenye baraka, mwenye.
Yes, mwisho leo. Baba, Inua mikono yako. Asante kwa ajili ya mwanamke huyu. Ninamsafisha na kumtakasa kwa damu ya Yesu. Namuondolea kila dhambi na kila vita yote. Ninakupa malaika watatu. Malaika watatu ninakupa leo. Utawaona ukiwa umelala. Utawaona ukiwa umetembea. Utawaona ukiwa unafanya biashara. Ulikuwa unafanya biashara gani?
Duka.
Una duka.
Ndio.
Una duka, nilimuona ana biashara, okay? Una duka.
Ndio.
Sasa duka lako linaenda kukua.
Ndio.
Baada ya miaka 3 utaniambia.
Ndio. Ndio.
Ya, ila sasa hivi litakuwa linakuwa kidogo kidogo. Ila baada ya miaka 3
Nilikuwa na biashara nyingine kubwa Moshi.
ulikuwa.
Nikaondoka nikaisahau mpaka leo.
Kwa hiyo kumbe wewe ni mtu wa Moshi. Akaisahau mpaka roho ya usahaulifu.
Mpaka leo. Sijawahi rudi mpaka leo eneo lile.
Niliambiwa na Mungu unasahau na unaacha.
Na sikujua ni kwa nini sikuwahi rudi.
Roho mama, roho, roho, roho.
Niliacha duka. Nikamwachia mfanyakazi. Mpaka leo sijamrudia.
Mpaka leo hujarudia.
Sijamrudia.
Ukarudi mpaka sasa hivi lipo.
Mpaka ameniambia vitu vimeisha, lakini duka lipo.
Sikiliza, ngoja niongee kitu kimoja cha ajabu sana. Biashara inaweza ikaisha. Sijui kama kuna mtu atanielewa. Dunia isikie. Biashara inaweza ikaisha, lakini kitu cha ajabu, tini namba ya kwenda kununulia vifaa itabaki.
Amen.
Biashara inaweza ikaisha, lakini tini namba, Bwana akakupe fedha.
Amen.
Bwana akakupe fedha.
Amen.
Nafufua duka lako lilioko Moshi, nalifufua tena, nalifufua tena, nalifufua tena, nalifufua tena, nalifufua tena. Kash, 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 moto, moto, achia duka lake, achia duka lake, achia duka lake, achia. Tapikwa, tapikwa mwanamke, tapikwa, tapikwa, achia waliokuloga na wapiga, achia, achia, toka shimoni, toka shimoni. Biashara inaweza ikafa, lakini tini namba, tini namba. Ukiwa na tini namba unaenda kununua hata kidogo, hata kama ni kidogo unaenda kununua. Yes, tapikwa, tapikwa, kila kitu ulicholishwa tapikwa. Mwisho leo duka lako nalirejesha yote, narejesha duka lako, narejesha mali zako zote, mali zako zote narejesha. Ulikuwa ni mtu mwenye utajiri mkubwa, utajiri wako, utajiri wako leo, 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 leo. Yes, kila kitu kitoke, vyote vilivyowekwa kwenye mikono yako toka, achia, chomwa vyote. Chomwa wewe mwanamke mchawi uliomloga, chomwa wewe mwanamke mchawi uliomloga, chomwa, chomwa, usujudu uondoke, sujudu uondoke, utang'ang'ana kumshikilia. Achia duka lake la Moshi, umempumbaza sana ili asiwe tajiri, lakini leo nambariki, leo nambariki, leo nambariki. Amsemi amina.
Amina.
Leo nambariki, leo nambariki mwanamke huyu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Woo!
Yes. Dunia na ijue kwamba Yesu yupo.
Bwana.
Nasema dunia na ijue kwamba Yesu yupo.
Amen.
Amen. Amen.
Dunia na ijue kwamba Yesu yupo.
Amen.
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 Bwana ameniita. Majira yangu ndio haya na ni mtume wa wengi.
Amen.
Majira yangu ndio haya. Wakati ulioamriwa na Bwana ndio huu, ndio huu. Kila atakayekuja awe kuzimu atatoka.
Amen.
Amen.
Awe yuko kuzimu atatoka.
Amen.
Amen.
Nakupa malaika watatu waende pamoja na wewe. Sasa
Ndio.
soma Biblia kwa wingi.
Ndio.
Jumatano njoo ibadani.
Ndio.
Njoo, tunataka tufanye kazi. Baada ya muda mchache utajirike. Uwe na pesa.
Amina.
Uwe na pesa. Nataka uwe na pesa shekeli.
Amina.
Tumepewa kuwafungua na kuwatajirisha watu. Sio kuwanyonya.
Amen. Isha.
Kuwatajirisha watu.
Amina.
Ehe.
Lakini wakati unaendelea na maombi hapa, Miguu yangu ilikuwa inatobolewa Na kuwaka moto ikafunguka.
Ehe. Ilikuwa imeingia? Ilikuwa inawaka.
Ndio.
Sasa hivi najisikia vizuri.
Imepona.
Nimepona. Pe Yesu makofi.
Amen. Amen. Amen.
Haya, Mungu akubariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Weka makofi na vigelegele. Huko nyuma kuna watu. Sasa mnanikodolea macho utafikiri nafanya mwenyewe. Yaani mlivyonikodolea macho utafikiri nafanya mwenyewe. Sio mimi. Ni Yesu.